Naomba serikali ituwezeshe kupata kiwanda cha kusindika chakula cha samaki ambacho ni chakula ambacho kinabeba kila protini ambayo unaiweka kwenye kile chakula na huyu kiumbe anakipata, kuliko kile chakula ambacho kiko katika mfumo wa wanga. Kile unapomwaga kwenye bwawa kinasambaa. Una uhakika gani kila protini yule nani kiumbe anakupata? Lakini ukitengeneza katika mfumo wa punje ambacho kinaweza kuelea, una uhakika kile kiumbe kinapata chakula ambacho kinastahili kukipata. Lakini kwa sasa hivi vifaranga tunapata kutoka kwenye kituo chetu cha Ruhila, lakini vile vile kwa majirani zetu Mbeya nao wanazalisha vifaranga kwa wingi tu.
Wizara iongeze hao maafisa ugani kwa ajili ya kuwashauri wakulima, ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hata mimi kabla ya kuanza kufuga nilienda kwao nikawaita, nikaenda kuwaonesha eneo, wakanishauri namna gani nichimbe yale mabwawa toka hatua ya kwanza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu. Lakini changamoto nyingine ambayo ni kubwa iliyokuwepo, ingawaje sasa hivi imepungua, ni upatikanaji wa vifaranga. Sio vifaranga tu, vifaranga bora. Sasa hilo liko chini ya watu wa serikali na hawa watu wa uvuvi. Ukipata vifaranga bora, definitely lazima utafanikiwa. Kwa hiyo hilo sasa limepungua kwa sababu Ruhila wanazalisha vifaranga hata nao wasema ni mono. Kwa hiyo tunaenda nao vizuri. Lingine ambalo ni kubwa, hayo nayosema yote yako nje ya uwezo wa mkulima. Lingine la pili ambalo ni kubwa ni chakula. Upatikanaji wa chakula bora. Chakula bora. Kwa uzoefu wangu, kwa kutumia chakula hiki cha kwetu cha kutengeneza, unaweza ukapata impact lakini sio kubwa, kwa sababu vilivyo vingi havifikii ile CP inayotakiwa ya kumfanya samaki akue inavyotakiwa. Lakini vile vya dukani vya kununua ambayo gharama yake ni kubwa, vina CP kubwa sana, na ukilisha samaki miezi 6 unapeleka sokoni.
Masomo ambayo tutajifunza hapa au uzoefu ambao tutabadilishana hapa ni namna ya kutengeneza formula za chakula na namna ya kuchanganya ili kusudi chakula hasa kwa wakulima wetu wadogo wadogo ambao hawawezi kumudu chakula cha kununua dukani, basi nao waweze kujitengenezea chakula chao kwa kutumia rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira yao. Lakini changamoto nyingine ambayo wafugaji wanalalamika ni vifaranga, na wenyewe tunaenda kufundishana mbinu bora, kupeana maeneo ambako vifaranga vinapatikana, lakini vile vile jinsi ya kuvitunza vifaranga hivi vizuri ili kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya kwa maafisa ugani, tunaamini ya kwamba changamoto nyingi ambazo wafugaji wetu wa samaki ikiwa wanazipata zitaenda kupata ufumbuzi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.